Mnayo, andikeni Biblia, mmehifadhi aya hii moja. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Imeisha. Imeisha hiyo kaka, imeisha hiyo kaka, imeisha. Sasa Luka anasema hivi, ameandika zile takbiru Waislamu. Allahu Akbar. Waislamu raha sio raha. Tena mimi mzee nishachoka sasa hivi hata mambo ya kuhubiri. Wallahi ananirudisha kwenye kazi ambayo niliwaachia vijana wale tunawasikiliza tu. Luka anasema zimetungwa tena kwa utaratibu na ufasaha kwa wale waliosikia kabla yao, wenye kuaminishwa na lile neno. Sasa mimi nimuulize swali tu ndugu yangu, hii Luka yote imetungwa, Marko yote imetungwa, Mathayo yote imetungwa na Yohana yote imetungwa. Mathayo ukiangalia itifaki ya Biblia imeandikwa miaka 83 baada ya kuondoka Yesu. Ukiangalia, umeona, ukiangalia Luka imeandikwa karibu miaka 70 baada ya kuondoka Yesu. Tena Luka alikuwa mganga wala hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Swali langu liko hapa, huyu Luka ametueleza imetengenezwa kwa utaratibu, kwa ustaarabu, kwa wale walioyasikia yale maneno kabla yao hawa wenye kuandika. Sasa tumtoe Luka, tumtoe Mathayo, tumtoe Yohana, tumtoe na Marko. Wapi katika Agano la Kale Mungu anamwambia nabii yoyote kwamba mimi nitazaliwa, nitakuja huko duniani kwa kuzaliwa ili niweze kuwa Mungu huko kwenu? Hicho kitabu cha Sakatonge mpaka leo nimeshangaa. Leo kuna mtu kamshika mchungaji mwanamke sehemu za siri kanisani, wallahi, ingia mitandaoni tena hapa Kenya, kashika sehemu za siri, anamwambia the name of Jesus, huku anatikisa ile sehemu, uende ukapate mtoto, uende ukapate. Yesu anaweza kufanya vitu kama hivi kwa sababu kitabu hakuna. Waislamu
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
ala sirati almustaqim thumma salatan wa salaman daimaini wa mutalazimaini ala almab'uth rahmatan lilalamin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, maana kuwa Muislamu ni neema vile vile, tuseme alhamdulillah. Na ukiona hujao Muislamu basi huo ni msiba mkubwa sana. Nimesimama hapa kujibu swali ambalo ndugu yangu anataka kujua kwamba Masihu Dajjali ni nani, na yeye hana haja ya kuwa Muislamu kwa sababu kaokolewa. Sasa lazima mtu anayeokolewa maana yake alikuwa kwenye matatizo au majanga au mabalaa. Sasa atatuambia mabalaa hayo ni yepi mpaka Yesu akamuokoa. Lakini kabla ya kwenda huko kwenye mabalaa na majanga, anataka kujua Masihu Dajjali ni nani, si ndivyo ndugu yangu?
Uko sawa kabisa. Nataka kujua Masihi Dajjal ni nani na ana matatizo yapi ndio Isa akuje amuue. Na Isa akimuua, Isa atakuwa na
Bila shaka utakuwa umesoma sehemu, na kama umesoma sehemu ukasikia kuna jina Masihu Dajjali na kwamba akija atauliwa na Masihu ambaye ni Isa.
sawa.
Hebu nisomee hiyo hadithi.
Nikusomee hiyo hadithi.
Ndio,
Iko katika Qur'ani sura ya 61.
soma.
61 nimeisoma hapo hiyo hadithi. Inasema hivi.
Narrated.
Haya mwalimu, kizungu hicho inasema bi.
Mimi sijui Kizungu. Bila shaka ina aya alafu ikaja hiyo hadithi.
Hata pia mimi pia sijui kizungu.
Isomeni hiyo aya alafu tuilete hiyo hadithi. Kama ina msaada kwetu tutaijadili, haina msaada inakaa pembeni, tunaenda kwenye mambo mengine. Maana sawasawa na kujadiliana, hii spika anasema huu gari, hii spika hii gari, hii spika hii gari, tunataka nini hapa?
Aya yake I think ndio pili.
Isome hiyo. Sipo hapo tafsiri ya Qur'an.
Aya mwalimu,
Hebu sipo hapo tafsiri ya Qur'an.
inasema mwalimu 61 aya yake ya 6.
Naam.
And remember when Isa Jesus, son of Mary, Mariam, said, O children of Israelites, I am the messenger of Allah to you, confirming the Torah, which came before me, and giving glad tidings of a messenger to come after me, whose name shall be Ahmad.
Naam. Naam.
But when Ahmad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, came to them with clear proof, they said, this is a plan magic.
Haya, mpe maiki. Kuna dajali hapo?
Sasa hii Dajjal imenukuliwa katika hadithi.
Ndio mimi sifahamu, kwa sababu hakuwa Muislamu sio tatizo.
Wewe unafahamu? Sio ni Muislamu. Unaamini hadithi?
Hebu subiri kwanza. Kuamini hadithi na kuwa Muislamu ni vitu viwili tofauti. Katika Uislamu hatupelekwi kama kanisani. Yesu Mungu ndio, Yesu Kristo mwana wa Mungu ndio, Yesu mtume wa Mungu ndio, Yesu alizaliwa na Mariamu ndio. Katika Uislamu hayo mambo hayapo. Uislamu umesimama katika taaluma na elimu. Kuna watu katika Uislamu ni masheikh, fani yao ni hadithi, na wako mashekhe ambao fani yao ni tafsiri, na wako mashekhe fani yao ni dawa. Kila kitu kina kipimo katika Uislamu. Unapozungumza hadithi, manake uwe umesoma, una taaluma ya kupima hadithi hii ni ya kweli au si ya kweli. Sio kila kitu naamini. Na mimi si vibaya nikikwambia elimu ya hadithi sina.
Oh, hauna.
Umenielewa sijui? Sio kwamba lazima kwamba nikiwa elimu ya hadithi sina mimi si Muislamu. Nimeuliza tu kwenye aya hiyo kuna dajali basi. Kwa sababu Mungu anasema ndani ya Qur'ani, jadilianeni na hawa makafiri kwa hii Qur'ani.
Sasa wacha
Aya iko wazi kabisa, jadilieni na hawa makafiri kwa hii Qur'ani. Sasa tukitoka nje ya Qur'ani, lazima na wewe unipe kipimo, umesoma mpaka wapi ukazijua hizi hadithi, na unisomee hiyo hadithi kwa Kiarabu niijue mimi hiyo hadithi, kama wewe ni mtaalamu.
ni
Lakini mambo ya kudaka tu, umeokota huko unakuja, unaokota huko unakuja. Masuala ya Waislamu kuamini Masihu Dajali hayo yapo, wala hakuna Muislamu mwenye shaka. Na kazi za Dajali zinajulikana, Waislamu wao hawana shaka. Na Isa kuja kumuua huyu Masihi Dajali, wala Waislamu tatizo liko wapi? Tukishamjua huyu Dajali, wewe unanufaika na nini na Waislamu wananufaika na nini?
sasa sielewi kama ulikuja kunijibu swali ama ulikuja kuniambia hauna elimu.
Sio kukujibu. Sio kukujibu, nimekwambia hivi, Waislamu wanaamini Masihi Dajali yupo, na mkimwona huyo Masihi Dajali mjue kwamba dalili ya kiyama ipo, na huyu Dajali atakuja, atauliwa na Isa. Sasa sijajua huyo Isa ndio Yesu wenu au nani, maana huwa mnatuchanganya.
Maneno
Hebu subiri, mkizidiwa utasikia Yesu wa kwenye Biblia na yule wa kwenye Qur'ani tofauti. Sasa mpaka unithibitishie kwamba ni kweli huyu Isa huyu ambaye anakuja kumuua Dajali, huyu ndio Yesu.
najua naona unatoa vikingi, unabadilisha mipaka, unapeleka huku, unapeleka kwingine.
Badala ya kuenda direct, wewe umeniambia hatuwezi zungumzia kitu ambacho haujasoma, lakini wewe unaruka unaanza kuniambia Masihi Dajjal yupo, lakini na wewe fanya hivi,
Nipe kwenye hiyo aya uliyoitoa. Hebu subiri kwanza, hebu twende moja kwa moja kwenye ishu yako. Nipe hiyo aya uliyotoa palipoandikwa Masihu Dajjali, na kama hadithi ipo nisomee, unifafanulie. Hebu na hadithi yenyewe ni hii hapa, imeunga hii aya.
na wewe wakati unanukuu
Haya, mpe hiyo maiki, soma Sheikh, mpe maiki uyasome. Mmekaa mnababaisha watu tu hapa.
Ati unatoa mipaka. Shamba isongi.
Unatoa mipaka wapi?
Shamba isongi bana.
Wewe unakaa unababaisha tu watu. Kesho ukija unakuja Yesu yule sio huyu Isa. Yaani kazi yenu nyinyi kubabaisha watu tu. Toa indirect tujue kabisa Masihu Dajjali ndio huyu. Kazi yake 1 2 3. Nikuulize hofu yako nini juu ya huyo Masihi Dajjali? Soma hiyo aya.
Nisome aya inasema mwalimu. And remember when Isa Jesus, son of Maryam Mary said, O children of Israel, I am the messenger of Allah to you, confirming the Torah, which came before me, and giving glad tidings of a messenger to come after me, whose name shall be Ahmad, Muhammad.
Muhammad. Sawa.
Yeah. But when he, Ahmad, or Muhammad sallallahu alaihi wasallam, came to them with clear proofs, they said, this is a plan magic.
Haya, nimeisikia hiyo aya.
mwalimu,
Soma ya Kiswahili.
Qur'ani iko wazi.
sijui kwa nini tunaweka fence
Soma Kiswahili, ache ujinga yake.
Sasa fensi nani ana tofali hapa anajenga fensi?
mimi nimesema hivi, tusome hadithi. Kwa nini sasa yeye ukimwambia hii anasoma ingine, ukienda hivi kama swali ni
Unasema hebu subiri, hiyo aya imesomwa sawa sio sawa?
aya gani?
Hiyo ulioitoa.
Mimi sijaweka hiyo hadithi hapo. Huyo ambaye ameandika Qur'ani hii amefasiri ndio ameweka, ameinukuu hiyo hadithi.
Subiri basi.
Huyo ameandika nini?
Sawa.
Sasa wewe unataka nifanye kana kwamba mimi ndio napanga hadithi na Qur'ani.
Mimi sitaki wewe ufanye. Mimi nasema hivi, aya iliyosomwa ndio ulioitoa.
Qur'ani hadithi sijatoa aya, mimi nimeuliza swali. Nimeuliza swali.
Waislamu takbir.
Acha niulize swali lingine.
Takbir.
Naona pepa simu Ni
Takbir. Wewe umetoa aya 61.
nimejua.
Hebu soma ya Kiswahili hiyo. Soma hiyo ya Kiswahili.
Nimejifunza.
Soma hiyo ya Kiswahili kwanza.
Nimejifunza. Haitabadilika.
Ala, wewe mwenyewe ndio umetoa aya. Na kuuliza hiyo aya, kuna Masihu Dajjali?
Tulia. Yusufu tulia.
Unaanza kuhangaika. Ndio maana mimi nikakwambia kuna Masihi Dajjali ili tukufahamishe, tujue huyu Masihi Dajjali ana madhara gani na wewe.
Yatatarika tatari kama paka.
Hebu soma hiyo ya Kiswahili hiyo.
Yeah.
Sikilizeni Waislamu.
Sema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Sura Saf.
Safi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Nabii Isa alisema bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
inna rasulullahi ilaikum.
niyasadikishaye yaliyokuja kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume ajaye nyuma yangu ambaye jina lake itaitwa Ahmad, Muhammad, na namna ya majina mawili yote haya ni moja.
Ndio, ndio, safi, safi, safi,
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri, na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
ndio, safi,
Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi, walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri.
ndio, hadha sihru mubin. Kumbe aya Qur'ani uliyoitoa ni Isa ambaye ni Yesu anatabiri kuja kwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, anawaambia wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaikum musaddiqa lima baina yadayhi, mimi nimekuja kusadikisha yale yaliyokuwa kabla yenu, na mimi nakwambieni anakuja mtume mwingine jina lake anaitwa Ahmadi au Muhammadi. Sifa ya majina haya yote ni moja, manake msifiwa huyo Muhammadi. Alipokuja mtume, wana wa Israeli wakaangalia wakasema, hadha sihrun mubin, huu ni uchawi aliousema Yesu, na kweli kaja huyu mtu. Sasa kwanza utuaminie, kama hiyo aya umeitoa wewe, Ututhibitishie kwamba kweli maneno ya Yesu ni sahihi, kaja Muhammadi ni mtume wa Mungu, umkubali. Kabla ya kwenda kwa huyo Masihi, unakubaliana kwamba Yesu aliposema anakuja Masihi, anakuja Ahmad ambaye ni Muhammad, ni kweli Muhammad kaja na ni mtume wa Mungu? Tukubali hapo, twende kwa Masihi.
Ya Masihi hata nimewacha.
Mpe maiki.
Inasema aya hii inasema na wakumbushe.
Sallallahu takbir, takbir.
Sasa hawezi enda hospitali haina dawa.
Hiyo ameacha.
Hospitali haina dawa.
Naam.
Unasukuma mtu ndani ya mahali dawa hakuna.
Kama dawa hamna hata misingi.
Anasema na wakumbushe aliposema Nabii Isa.
Sawa. Naam.
Fanya nini? Wakumbushe.
Ndio.
Watu wanafanya nini?
Wanakumbushwa.
Aliposema Masihi Isa ibn Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Naam, wanakumbushwa kuambia Mayahudi, enyi wana wa safi.
Ndio Muhammad anasema nakumbuka. Hii maneno imesema kitabu gani?
Nasema hivi, hebu rudia tena aya, rudia andiko, rudia.
Kando na Qur'ani, maneno haya Yesu ameyasema wapi?
Maana ya Qur'ani imeeleza habari zilizopita na zilizopo na zijazo.
Sikiza.
Umenielewa sijui? Kwa hiyo Muhammad alipokuwepo alikuwa anawakumbusha wale Waisraeli walipomwona Muhammad wakasema huu ni uchawi, akaambia hapana, sio uchawi.
Na
Nabii Isa alishasema 1, 2, 3, na mimi nimekuja ni mtume wa Mungu. Na sisi tunaona kumbe kuja kwake Muhammadi alitabiriwa na nani? Na Yesu. Kumbe huyu ni mtume wa Mungu. Sasa lete tafsiri yako.
hata mimi nataka nielewe ni mtume. Sikiza.
Sawa.
Inasema na wakumbushe aliposema. Isa alisema wapi, lini, kwa Wayahudi. Wacha hii ni ukumbusho. Sasa hii maneno yenyewe kabla haijakumbushwa kwa Qur'ani miaka 600 imesema kwa kitabu gani? Kitabu kingine gani ina ushahidi maneno hayo Yesu aliyesema? Kwa sababu mimi nasema kumbuka Kenyatta alivyosema Yusufu atakuwa MCA wa Isili.
Sawa. Sawa.
Sasa Kenyatta alisema wapi?
Sawa.
Hii ilisema wapi?
Sawa.
Wewe nipeleke mahali Yesu alisema, ndio unganisha na hii.
Anasema sawa.
Unganisha na hii.
Anasema ndugu yangu kwamba, hebu subiri.
Unganisha na hii.
Anasema ndugu yangu kwamba huyu Yesu alisema wapi kwamba anakuja Muhammadi?
Dalili.
Wewe unataka iseme kwenye kitabu gani? Mimi ninavyoamini Yesu aliyazungumza maneno hayo kwenye Injili.
Unaamini alisema kwenye Injili?
Kwenye Injili.
Ushahidi.
Asante. Sasa wale wenye Injili watuletee Injili, kwa sababu mpaka sasa mimi nahubiri hapa sijawahi kuiona Injili.
Na unaamini hii na hujawahi ona hii.
Ipi?
Sasa utaaminije hii ni ukweli na hujaona mahali ulisema ilisema haujui kama iko.
Naamini kwa sababu, subiri, naamini Mungu aliteremsha Torati, aliteremsha Zaburi, aliteremsha Injili, akateremsha Qur'ani. Nikija kwenye tabu lenu huko Torati haipo, kuna kumbukumbu. Nikija kwenye Injili, Injili haipo, yuko Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Marko 1:4, mpe maiki huyo. Sikiliza habari hiyo.
Kumbe Yusufu alikuwa anataka kuwa msisili.
Ndio.
Tutampea tu.
Tutampea tu. Tutampea, nikumbushe hapo.
Si ukora hii. Kenyatta alisema Yusufu
Umeielewa Yusufu na umeielewa eh?
Aya,
bora.
Anamuuliza huyo msomaji, umeielewa hiyo aya?
Marko 1:1.
Marko 1:1, safi.
Ya mwalimu inasema, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo
Inasemaje? Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu
mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya,
kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya.
tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako,
Tazama. Ndio. Ndio.
atakayeitengeneza njia yako.
Ndio.
Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake.
Safi. Ndio. Ndio.
Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Safi. Ndio. Safi.
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao.
Ndio. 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 Inatosha. Kwa hiyo Marko anatuambia hivi, huu ndio mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo. Yaani hizo zingine zote Marko hazijui. Yeye ndio ameanza kazi.
Huu ndio mwanzo wa injili ya Yesu Kristo. Na haya maneno sio ya Yesu, huyo ni Marko. Luka 1:1
Aya hiyo 1:1 Luka inasema mwalimu, Luka 1:1, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katika yetu.
inasema sawa? Ndio. Inasemaje? Umeona maneno hayo? Luka anasema, Marko amesema huu ndio mwanzo wa injili ya Yesu Kristo. Tukasema sawa Marko, umeleta habari nzuri. Luka anasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga, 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 tena kwa taratibu, habari za mambo yale
Kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu.
yaliyotimizwa katikati yetu. Twende, twende.
Inasema mwalimu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona
Ndio, ndio. Kumbe walikuwa wanahadithiwa tu. Twende.
na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Safi. Ndio.
Nimeona vema mimi nami,
Luka anasema nimeona vema na mimi Luka nimejitafutia isiri.
kwa kuwa nimejitafutia
Umeona?
usahihi wa mambo hayo.
Hebu subiri, nimejitafutia huko Kariobangi, nimejitafutia kwa Njenga, nimejitafutia wapi, nikaona na mimi bora nichukue kalamu niandike. Sasa mtu hawezi hiyo kuandika habari ya Muhammadi wakati anajua akimweka Muhammadi ataumia. Hadha bayanu linnasi wa huda wa rahmatan lilmuminin. Mpe maiki.
Kwa hivyo unanifundisha kwa sababu nimeona umeenda Mariko. Na Mariko anasema mwanzo wa injili ya Yesu Kristo, mwana wa nani?
Mwana wa Daudi.
Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu.
Si ndio Marko amesema?
Si amesema hivyo?
Sana Marko ndio kasema ndio mwanzo wa Injili.
Ndio mwanzo wa injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Mwana nani maneno hayo ameyasema?
Mwana wa Mungu.
Aliyesema nani?
Si Mariko ameandika?
Marko, hata Marko akisema, subiri, hata Marko akisema Yesu safi.
Na ngoja, ametafuta usahihi wa mambo yale yaliyotimizwa.
Kwanza ametunga.
Ametunga kwa nini?
Anza mwanzo, anza mwanzo.
Wacha usaidie kuelewa.
Usianze kurukaruka.
Ehe.
Wewe unarukaruka.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono.
Ndio. Watu wengi wametia mikono.
Maana yake watu wengi wameandika.
Maana yake
Watu wengi wameandika.
rudia tena.
Watu wengi wametia mikono kutunga, kuandika mambo
Hiyo ndio maana yake hali.
kwa taratibu.
Subiri, subiri. Sio kuandika.
Kuandika.
Watu wengi wametia mikono kutunga.
Ngoja nikusaidie.
Uongo mwingi wametia kutunga humo ndani.
Ngoja. Kutunga kwa taratibu. Kwa nini? Kwa taratibu.
Yaani taratibu wanaongopa taratibu. Yesu Mungu.
Habari za mambo, habari za nini?
Yale yaliyopita, Yesu Mungu.
Ngoja, habari za mambo?
Yaliyopita.
Hapana, habari ya mambo yaliyotimizwa.
Sawa.
Mambo yaliyofanya nini?
Yaliyotimizwa.
Unajua maana ya kutimiza?
Sasa nisikilize.
Kitu kimetimizwa ni kile kimefanyika.
Sawa.
Sasa sio completion ya mambo yaliyotimizwa.
Mpe maiki wewe.
Ngoja kwanza nampatia.
Sawa, malizia.
Ngoja. Yaliyotimizwa katikati yetu kama walivyotuhadithia, sawa sawa, wale waliokuwa mashahidi waliofanya nini?
Safi. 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 Ndio.
Walioona, ndio wenye.
Ndio. Hifadhi aya hii moja. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Imeisha. Imeisha hiyo kaka, imeisha hiyo kaka, imeisha. Sasa Luka anasema hivi, ameandika zile takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Waislamu, raha sio raha. Tena mimi mzee nishachoka sasa hivi hata mambo ya kuhubiri. Wallahi ananirudisha kwenye kazi ambayo niliwaachia vijana wao, tunawasikiliza tu. Luka anasema zimetungwa tena kwa utaratibu na ufasaha kwa wale waliosikia kabla yao, wenye kuaminishwa na lile neno. Sasa mimi nimuulize swali tu ndugu yangu, hii Luka yote imetungwa, Marko yote imetungwa, Mathayo yote Imetungwa na Yohana yote imetungwa. Mathayo ukiangalia itifaki ya Biblia imeandikwa miaka 83 baada ya kuondoka Yesu. Ukiangalia, umeona, ukiangalia Luka imeandikwa karibu miaka 70 baada ya kuondoka Yesu. Tena Luka alikuwa mganga wala hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Swali langu liko hapa, huyu Luka ametueleza imetengenezwa kwa utaratibu, kwa ustaarabu, kwa wale walioyasikia yale maneno kabla yao hawa wenye kuandika. Sasa tumtoe Luka, tumtoe Mathayo, tumtoe Yohana, tumtoe na Marko. Wapi katika Agano la Kale Mungu anamwambia nabii yoyote kwamba mimi nitazaliwa, nitakuja huko duniani kwa kuzaliwa ili niweze kuwa Mungu huko kwenu?
Wacha nirespond kwa mambo mawili alafu nikuje kwa swali lako. Jambo la kwanza umesema, ngoja, umesema Bible ikichomwa kidogo.
Kabla ya
Bible ikichomwa hatuwezi andika.
mtasahau umri wangu. Ndio.
Hatuwezi andika. Bible ikichomwa zote duniani, mimi nikipewa nafasi ya kuandika Biblia unajua nitafanya nini? Nitatafuta vitabu kama Qur'ani, hii niko nayo hapa. Niende nisome but be not you called Rabbi, for one is master in heaven.
Tumia Kiswahili, usipotezee muda, tumia Kiswahili.
Matthew chapter 20, 25 25 8.
Hebu subiri, hebu subiri. Hebu subiri 25, subiri kwanza. Subiri kwanza. Hebu mpe mic.
Nasema hivi,
Soma hiyo aya kwa Kiswahili. Mambo ya 25 hata paka anaongea vipi? Mbona msosi hunipi? Hiyo nayo lugha.
Ona, usimpe huyu.
Naomba analinda na anauliza huku.
hizi
Wewe nani? Wewe nani?
peje zote, wacha niongee Kiswahili. Hizi peje zote za Qur'ani ni aya za Biblia, hizi ziko hapa. Kwa hivyo hata Qur'ani imetuhifadhia Biblia. Kwa hivyo ukichoma utachukua Qur'ani kwanza, ndani ya Qur'ani kuna aya za nini?
Sawa.
Za Biblia. Zimeandikwa, hii yote, hii yote, hii yote, hii yote.
Takbir! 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 Ampe maiki, nishakuelewa.
Qur'ani haiwezi.
Nishakuelewa. Nishakuelewa kwamba wewe Biblia ikichomwa lazima ukimbilie kwa Waislamu. Maana Waislamu ndio kidogo wamehifadhi wapi? Jamani, hebu huyu Isa tuambieni Waislamu alikuwaje? Huyu Isa alikuwaje? Tunakusomea Qur'ani 3:49. Soma msomaji, uone tunapokuhifadhia hayo maneno. Soma hiyo Qur'ani.
Haya, Yusufu kwa mpole, subra, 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 subra.
Wewe si umetaka Qur'ani? Kumbe mnahifadhiwa kwenye Qur'ani. Soma hiyo. Kuzaliwa kwa Yesu.
Haya, tulia, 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 tulia.
Kuzaliwa kwa Nabii Isa. Soma hapo.
Inasema mwalimu Qur'ani 3:40 na ngapi?
Na 9.
Na 9. Mwalimu anasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Tutawaambieni Wakristo kwamba Biblia mmepoteza. Mungu kwenye Qur'ani anasema huyu Yesu atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Israeli.
Mtachukua kalamu wa Kristo mnaandika sasa, tutamfanya mtume. Kumbe Yesu alikuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Mtaanza kuulizana, haya, alikuwa dini gani? Umeelewa? Huyu Yesu alikuwa dini gani? 13:42 Qur'an au 42:13.
Aya 13:42 Qur'ani mwalimu inasema 42:13 inasema mwalimu wangu 42:13
Safi. Ndio tunakufundisheni tu Biblia ilivyo.
inasema amekupeni sheria, amekupeni sheria ya dini ili
Ndio alikupeni sheria ya dini ile ile,
amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe
ndio aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe Muhammad na tuliomuhusia Ibrahimu na Musa na Yesu, kwamba nyinyi simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikieni kwayo kwa ajili ya dini.
Kwa ajili ya dini inatosha. Kwa hiyo tutawaambia Wakristo, Biblia yenu imepotea, huku Yesu alikuwa ni Muislamu. Umesema vizuri, wallahi sijawahi kuona Mkristo mkweli kama yule bwana. Maana anasema Biblia zikipotea anatafuta Qur'ani anaisoma, alafu anairejesha. Waislamu Qur'ani ikipotea wanapiga wapi? Kichwani tu mpaka inaisha. Hoja yangu ni hii, wapi katika kitabu kilichopita huyu Luka anasema tumetafuta ushahidi kwa wale walioyaona Kabla yetu sisi tukaamini, tukaandika. Sasa huyu Luka maneno haya atuonyeshe kwenye vitabu vya Torati, Zaburi, Injili kwamba Yesu ni Mungu.
Wacha Luka kuonyeshe mambo haya kwa vitabu vilivyotangulia. Yesu nani? Ni Mungu. Niendee nisomee Isaya mstari wa Isaya, nisomee 9.
Tisa ngapi?
Nisomee mstari wa Isaya 40, kitabu cha Isaya mstari wa 3.
Hakuna mstari, hakuna mstari wa Isaya bana. Hebu subiri, hakuna mstari wa Isaya.
Nimesema kitabu cha Isaya mstari wa 3.
Sema hivyo.
Sasa hata na pia ile nyingine nimesema Qur'ani imenukuu, ngoja, Qur'ani imenukuu vitabu vya Biblia ndani ya Qur'ani.
Soma hiyo Isaya, soma Isaya. Msomaji, soma Isaya.
Na niko hapa ndani karibu pages 20.
Wewe hizo pages 20 utazitoa, muda si upo. Kwanza soma hiyo Isaya. Soma hiyo Isaya. Aliponukuu Luka kwamba Yesu ni Mungu.
Haya, 43, wacha tuone penye Luka mwenyewe amenukuu 43 wa Isaya. Haya, hii ni Biblia ya Isaya. Inasema mwalimu, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye.
Ndio nyikani.
Hii ndio hivyo tu. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana.
Some vizuri. Soma vizuri.
Mwalimu, inasema sikiliza.
Inasemaje? Soma vizuri. Usiniangushe mi bishop naijua hiyo.
Mafua bwana mwalimu, acha nijitetee. Aya, inasema mwalimu, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengezeni nyikani njia ya Bwana, nyoosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
Soma vizuri. Ndio. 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 Ndio.
Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa.
Ndio.
Palipopotoka patakuwa pamenyooka.
Isaya miaka 700 Yesu hajazaliwa. Anasema sauti ya mtu analia nyikani, anasema nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kwa hivyo kuna sauti inasema njia inatengenezwa jangwani, njia ya Mungu wetu. Sasa hii sauti ni nani? Ukisoma katika Luka anakuambia sauti hii ni sauti ya Yohana. Ukisoma Mathayo anakuambia sauti hii ni ya Yohana. Na Isaya anazungumzia nani? Njia ya nani inatengenezwa? Ya Mungu wetu. Na huyu Mungu wetu Yohana anatengeneza njia ya nani? Kama sio Yesu.
Mpe mic.
Kama sio Yesu ni nani? Katika Agano la Kale yupo.
Mpe mic. Mpe mic.
Turudi kwako. Hii Muhammad Ahmed ametabiriwa na Yesu kwa kitabu gani?
Nishakuelewa. Nishakuelewa. Nimeshakuelewa. Mpe mic.
Turudi kwako, wacha kutoroka.
Mpe mic.
Kwa kitabu gani?
Mpe mic. Yaani wewe Mungu anasema itengenezeni njia ya Bwana, anapita. Alafu yeye anasema Yohana kasema, na Marko kasema Yohana, na huyu kasema Yohana. Hii njia ya Bwana, Bwana gani?
Inasema
Anasema sio kama Yesu. Yaani unalazimisha. Ukisema sio kama Yesu ni nani? Manake unalazimisha kwamba awe Yesu.
sitaki kulazimisha.
Milima mabonde tengezeni, Bwana anakuja. Mnaimba siku zote, milima mabonde tengenezeni. Hatujawahi kuona maburudoza ya barabara yameingia milimani yanasafisha njia eti Yesu anakuja.
Ngoja sikiza, inasema hivi. Sikilizeni.
Hoja iliyopo ndio
Sikiliza, ni sauti nyikani, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana. Huyu ni Yehova, capital letters.
sawa sawa,
Njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
sawa.
Huyo Bwana nani?
Kwa hiyo Bwana, hebu subiri.
Mungu wetu.
Kwa hiyo Bwana, hebu subiri.
Sasa na hii sauti ni Yohana.
Kuna mtu analia nyikani, sawa?
Naam, naam.
Huyu anayelia nyikani ni nani?
Yohana.
Yohana.
Naam.
Pametajwa Yohana hapo.
Na ukienda ni unabii.
Kabla ya kwenda hapo pametajwa Yohana.
Hapa ni unabii. Ndio inaenda kutimia, twende tuone Yohana anazungumza nani?
Asante sana. Hapo ni nini? Hebu subiri. Hapo ni nini?
Sasa katika unabii, hii ni unabii, hapa ni unabii.
Hebu subiri. Hapo ni nini? Ni unabii.
Naam.
Kwa hiyo katika unabii tunaambiwa kwamba tutengeneze njia ya nani?
Yohana hajatajwa, Jina Yesu halijatajwa katika
Takbir! Ampe maiki.
yako ya Muhammad sio unabii.
Nikutolee Muhammad, sio Muhammad.
Ya Muhammad, ngoja ngoja. Ya Muhammad angalia.
Hiyo ni kwako.
Muhammad yuko hapa, Muhammad yuko hapa 6:10 hapa 6:10.
Wewe yuko hapo. Naam.
Yesu amepita. Muhammad anasema mtu anakuja anaitwa nani? Ahmed. Ahmed. Sasa hii ni unabii. Mimi nazungumzia unabii kama president ataitwa, president wa Kenya ataitwa nani?
Mimi sielewi.
Ataitwa Jomo Kenyatta. Hii ni unabii ama nini?
Sikiliza.
Nitatabirike unabii wa vitu imepita. Muhammad anatoa unabii wa Yesu, Yesu tayari amepita kwa Muhammad. Sasa huyu ya Muhammad ni unabii au ni nini?
Ampe maiki.
Unatabirije mtu amepita?
Ampe maiki.
Ama ni historia?
Mpe maiki huyo.
Usiamini historia kwa unabii.
Mpe maiki. Muhammad, nikufundishe. Muhammad hajatabiri kwamba eti Yesu kapita alafu Muhammad kaja akaanza kutabiri. Si kweli. Muhammad anakumbusha yule aliyepita, yule alisema hivi, nitakuja mimi. Sio Qur'ani. Soma hiyo Qur'ani, soma hiyo Qur'ani 61, msomaji soma. Ala, kumbe wewe unafikiri ule ni utabiri wa kwamba Yesu kapita alafu Muhammad anakuja kutabiri. Hapana, Muhammad anakumbusha yule aliyepita. Soma 61.
Nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Unaona aliposema, sio aliposemaje?
Nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Torati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu.
Safi. Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Umeona yule aliyepita, yule aliyepita kumwacha Muhammad akapita, ndio aliwaambia watu wake kwamba hiki kidume kinakuja na mtume wake huyo jina lake anaitwa Muhammadi.
Ushahidi wake. Ushahidi wake wapi? Wapi?
Sasa ushahidi wapi? Kasema tumekosa Injili, tumekosa Torati, tumekosa Zaburi, tumebaki tunatetea kitabu cha Wasakatonge.
Wapi? Ushahidi wapi? Ushahidi wapi? Hakuna ushahidi.
Hicho kitabu cha Wasakatonge.
Hakuna ushahidi.
Mpaka leo nimeshangaa, leo kuna mtu kamshika mchungaji mwanamke sehemu za siri kanisani, wallahi, ingia mitandaoni tena hapa Kenya, kashika sehemu za siri, anamwambia the name of Jesus, huku anatikisa ile sehemu, huenda ukapate mtoto, huenda ukapate.
Tunaamini mtu
Yesu anaweza kufanya vitu kama hivyo kwa sababu kitabu hakuna. Waislamu tunyoshe mikono, Waislamu tunyoshe mikono.
Hubiri Injili upate riziki.
Asante sana, mbarikiwe sana. Teremsheni mkono. Anempenda Yesu na safari ya kwenda mbinguni, mkono juu. Anampenda Yesu na safari ya kwenda mbinguni, mkono juu. Yani Mkristo ubarikiwe sana kakaangu pale. Na mwingine anempenda Yesu ubarikiwe sana. Hebu njoo ndugu yangu nikusalimie kidogo. Njoo. Sisi ni watu wenye upendo, watu tuko pamoja kabisa. Njoo tusalimiane bwana. Njoo bwana, mimi natoka Tanzania na wewe ni Mkenya, tukisalimiana ni bora zaidi. Huko kuko Ruto, kule huko Mama Samia, hana tabu. Tunaenda naye polepole kabisa, wala hakuna matata. Hebu njoo nisalimie ndugu yangu. Njoo bwana, nipe hata mkono tu bwana. Hawa ndio wale ambao Yesu anasema ukinikana hadharani, njoo bwana. Njoo pita bwana.
Hata Biblia inasema Wakristo sio waoga.
Bwana. Habari yako bwana?
Mzuri.
Jina lako naitwa nani?
Fredrick.
Fredi. Mimi naitwa Isa. Mimi ni Muislamu, wewe?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Unampenda Yesu na safari ya kwenda mbinguni, na uko tayari kumpokea akija.
Nampenda Yesu. Eh.
Sisi Waislamu, Muhammad akija anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na Yesu akija anakwambieni, hebu nenda pale mezani kidogo, nenda kakae pale mezani, nenda mpe kiti bwana, mpelekee kiti pale, wallahi mpelekee kiti.
Haya, karibia karibia karibia. Inspector, karibia.
Naam, kakae pale. Mkristo mwingine mkono juu, yuko wapi? Njoo bwana tusalimiane, njoo.
Karibu, kaa hapa baba. Kaa hapa. Kaa hapa.
Washaona unahangaika tu, njoo bwana.
Kaa hapa. Kaa hapa hivi.
Njoo. Washamuona Yusufu huyo, yeye kazi yake kutapatapa tu bwana. Habari yako bwana?
Luku atibu maradhi ya kuandika chote.
Wewe jina lako nani?
Edward Motebei.
Edward. Hey, umefuga ndevu kama Yesu hivi. Amekaa kama walia hivi mwana. Karibu sana. Hebu nenda pale kakae kwenye kiti kidogo. Unaweza kuleta mchango mkubwa kabisa. Mwingine yuko wapi Mkristo?
Yuko wapi? Oh, no. Tena wewe umenunua na sabuni inaitwa White Wasafi. Basi jina lako naitwa nani?
Karibia, karibia.
Mimi naitwa Titus.
Titus. Jina la Kichina hili. Titus Sio. Umeona eh? Wewe Mkristo unampenda Yesu na safari ya kwenda anaenda kule mezani kule.
Kabisa.
Tupige mswaki naam. Nenda kakae kule. Mwingine Mkristo.
Safari ya Galilaya.
Hiyo safari ya Galilaya hii.
God.
Ingia hapo. Wallahi. Yaani kuna mtihani kule Tanzania. Tuna nabii mmoja, yeye akihubiri anapanda kwenye migongo ya watu. Yaani watu wanapiga magoti, yeye anahubiri juu. Anakuambia Yesu hajawahi kukanyaga ardhini. Alikuwa anahubiri akiwa migongoni mwa watu. Mtakwenda motoni. Wallahi mtaenda motoni. Kabisa. Mtaenda motoni. Hebu msomaji, mpe huyo ndugu yangu hapa. Ndugu yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Umesikia mahubiri yetu mazuri eh?
Sijayasikia yote lakini nimeyasikia kidogo.
Umeyasikia kidogo, lakini yanakwenda vizuri.
Yes. Wajua nimepata kama umefika katikati.
Tumefika katikati.
Nimepata kama unauliza huyu swali ile wakati alisoma hiyo kitabu. Ndio nilikuwa nimefika sasa.
Na wewe ukawa umefika.
Yeah.
Sasa ugomvi wetu hapa hatuna ugomvi, ila ni mazungumzo ya amani tu. Sisi ni Waislamu, umeelewa sijui?
Yes.
Qur'ani 3:19, mpe maiki kwanza usikilize hiyo imani yetu kwanza.
Haya, bila shaka.
Ndio.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Safi safi, bila shaka.
Bismillahir rahmanir rahim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Umeona sisi Waislamu, Qur'ani inatuambia bila shaka dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wewe umesema dini gani?
Ukristo.
Wewe ni Mkristo.
Yes.
Unalo andiko lolote katika Biblia Ukristo ni dini?
Ukristo
Ndio.
kwanza kabisa ni uhusiano wa mwanadamu na Yesu Kristo.
Safi.
Si dini, ni ile uhusiano, kwa sababu Yesu alikuja ili sisi wanadamu tutengeneze uhusiano na Mungu, ambaye huo uhusiano ulikuwa umeharibiwa mwanadamu alipohasi.
Na ndio. Ndio bwana.
Yes.
Kwa hiyo ndugu yetu anasema Ukristo sio dini, bali Ukristo ni uhusiano baina ya mwanadamu na Yesu.
Na Mungu.
Sasa na Mungu Na Mungu Huo ni uhusiano baina ya Mungu na nani?
Yes. Yes. Na mwanadamu.
Unao mstari wowote kwenye Biblia ukaniweka sawa?
Twende katika Warumi
Warumi
mlango wa 5.
ndio
Mstari kuanzia mstari wa kwanza.
mlango wa 5 mstari wa kwanza. Tusikilize jamani.
Haya.
Hao ndio mahusiano.
Mlango wa 5 mstari wa kwanza Warumi.
Ndio.
Pasua katikati mwalimu. Warumi anasema, basi tukiishi kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake.
Ndio. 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 Ampe maiki.
Anasema hapo.
Yes.
Fafanua.
Venye amesema basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, yaani tumehesabiwa wenye haki kutokana na imani, na tuwe na amani kwa Mungu.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Tunakuwa na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo amani
Asante sana. Inapatikana kwa njia ya nani?
ya Bwana Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Aliyekuhesabuni nyinyi katika njia ya imani ni nani?
Aliyekuhesabuni,
Aliyekuhesabuni nyinyi kwa njia ya imani ni nani?
aliyehesabu sisi kwa njia ya imani ni Mungu kupitia kwa Yesu Kristo.
Ndio nasema huyo Mungu aliyekuwa, maana hapa mmepewa imani ya kumwamini Mungu na nani?
Kupitia kwa Yesu.
Lakini kuna mtu amekuhesabieni nyinyi akakutieni kwenye hiyo imani. Ndio namtaka yule aliyefanya ile toto ile Umenielewa sijui? Kwamba na huyu bwana Mkikuyu naye aingie huku, na huyu naye huyu aingie huku, na huyu naye aingie. Nani?
Sijakuelewa vizuri.
Na huwezi kunielewa kwa sababu aya uliyoitoa ina mambo makubwa haya.
Hebu uliza tena swali lako vizuri.
Andiko linasema nyinyi mmehesabiwa katika imani ya kumwamini Mungu na Bwana wetu Yesu.
Kristo.
Maana yake kuna vitu vingapi?
Kweli.
Kuna mtu amefanya hesabu, baada ya kupata ile toto ya ile hesabu akachukua ile hesabu akakupeni nyinyi, kwamba na nyinyi pia mko katika imani hii, sawa? Sasa huyu aliyefanya hii hesabu mpaka wewe ukaingia nani?
Ni Mungu.
Andiko. Unajua wewe Yusufu yako yamekushinda. Maana Yusufu yako yamekushinda, unatakiwa umsaidie huyu mwenza Yusufu. Huo umbea
Yaani mazoezi kwa uwanja wa vita bwana.
wewe unafanya mazoezi kwenye vita. Ndio maana nikasema huyo Mungu aliyefanya hesabu andiko, kwa sababu mimi nachojua Yesu anasema hivi, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu, mzigo wangu mimi ni mwepesi na nira yangu mimi ni laini.
Ni laini.
Sawa sawa, eh?
Yes.
Hayo maneno kayasema nani?
Yesu.
Sasa nataka tujifunze kwa nani?
Yesu.
Kwa Yesu. Luka 4:16.
Aya, Luka 4:16 mwalimu.
Tufike hapo alafu nirudi nikuite sasa uitike na Luka 4:16 inasemaje?
Inasema mwalimu, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato. Mpe maiki. Kwa hiyo tunamwona Yesu alipoenda Nazareti kule alikolelewa, siku ya Sabato aliingia kwenye nini?
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe maiki. Safi, mpe maiki. Yesu aliingia kwenye nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Maana yake nini?
Sinagogi katika ni hekalu, katika ni neno la Kiebrania.
Ni neno la Kiebrania. Maana yake nini?
Hekalu.
Hekalu. Umesoma wapi?
Mimi najua hivyo si
Ampe huyo akusaidie.
Waliotafsiri Biblia hawakudanganya mwalimu, wamejaa na Roho Mtakatifu, wanasema sinagogi.
Hawakudanganya, wamejaa na Roho Mtakatifu. Mpe asome mwenyewe, anajua Kiswahili huyo. Unajua watu wote waliozaliwa wakati wa Moi wote wanajua Kiswahili, hakuna mgeni hata mmoja. Huu uzungu ni kujitakia tu, lakini wote wanajua Kiswahili. Hebu soma mwenyewe, muonyeshe.
amenionyesha hapa ni msikiti wa Wayahudi.
Asante sana. Ukiona mtu amevaa kanzu, ukiona mtu amepiga suti anaingia kanisani, unajua huyo mtu ni nani?
Amepiga kanzu anaingia.
Amevaa suti, amebeba na Biblia, anaingia kanisani, unajua huyo ni wa nani?
Mkristo.
Ni Mkristo. Na ukimwona mtu amevaa kanzu anaingia msikitini, unajua huyo ni nani?
Muislamu.
Kwa hiyo Yesu alivaa kanzu akaingia kwenye sinagogi ambayo tumeambiwa ni nini?
Msikiti.
Atakuwa ni nani?
Muislamu.
Takbir.
Niulize swali.
Uliza swali lako.
Uislamu ni nguo ama lile Uislamu?
Asante sana.
Kwa sababu hawezi niambia dini ni nguo ambayo mtu amevaa ama mahali anaingia.
Asante sana. Anauliza ndugu yangu, Uislamu ni nguo au ni nini? Jambo la kwanza, Uislamu ni imani. Hii nguo imekuja tu kwa sababu ni mavazi matakatifu. Umeelewa sijui? Hayo ni mavazi matakatifu.
Una maana kuwa nguo ambazo nimevaa hazina utakatifu?
Unaweza ukaingia nazo msikitini. Ukiingia msikitini wewe utakuwa imani gani?
Nikuulize, nguo zenye nimevaa Zinaweza fanya niingie jehanamu?
Anauliza ndugu yetu, nguo nilizovaa mimi zinaweza kunifanya niingie jehanamu? Kitabu cha Kutoka 14. Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Matakatifu
Naam.
14:6.
14:6 Kutoka inasema mwalimu.
Sikiliza, sikiliza ndugu yangu, sikiliza.
Haya,
Walawi
mambo ya Walawi 14:6.
Walawi 14:6. Fanya hiyo haraka.
Haya, sikilize. Inasema mwalimu wangu
Soma.
14:6 mambo ya Walawi inasema
Unasemaje?
10, Walawi 11 ngapi? 7. Aya. 16:14 Walawi.
haya 16:14 Walawi mwalimu inasema
Unasemaje?
16:14.
Fanya haraka kidogo.
Inasema mwalimu, nimeipata 16:1.
16:4 4 4.
Unasemaje?
Bwana akasema na Musa
Mungu akasema na Musa.
Nenda 4
Unamjua Musa? Musa unamjua?
Musa anamjua.
Atende.
baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni walipokaribia mbele za Bwana wakafa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa.
Ndio. Safi. Ndio. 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 Nenda moja kwa moja na Musa akaingia na vitu hivi mahala patakatifu.
4 4
Huko kote unapata, ndio.
Inasema mwalimu, Haruni ataingia katika patakatifu
4.
Sikiliza hivyo vitu. Haruni akaingia katika patakatifu.
na vitu hivi: ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa.
Safi. Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Ataivaa ile kanzu takatifu
Unaona, akaivaa ile kanzu takatifu. Umenielewa sijui? Twende.
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, ataivaa na zile suruali za kitani,
Ndio. Na wewe suruali umevaa, twende.
ataivaa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafunga ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Safi. Safi. Umeona na kofia ya kitani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu, sio shati.
Mavazi matakatifu. Mpe maiki. Kwa hiyo tunaambiwa kanzu ni mavazi.
Matakatifu.
Kwa hiyo mtu akiingia nayo msikitini, unajua kabisa huyu dini gani?
Hebu nikuulize swali.
Kabla ya kuuliza kwanza jibu. Ukiona mtu anaingia msikitini, unajua huyo dini gani?
Huyo ni Muislamu bila shaka.
Safi kabisa. Na Yesu aliingia wapi?
Aliingia wapi? Sinagogi,
Ambayo ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo atakuwa dini gani?
Atakuwa Muislamu.
Takbir. Wewe unaongea. Ndio maana Yesu akasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Waislamu, kunja ngumi, kunja ngumi, kohoa kidogo, tikisa mkono kidogo. Takbir. Nataka tumalizie kijana wetu aingie kwenye Uislamu. Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammadi ni mtume wa Mungu, na Isa au Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Takbir. Jina lako ulisema ulikuwa unaitwa nani? Sasa hivi unachagua jina gani la Kiislamu? Kuna majina mengi: Ibrahimu, Isa, Musa, Abubakari, Uthmani, Ali, Unachagua jina gani?
Muhammad.
Pia unataka kusilimu? Mashaallah.
Eh? Mubaraka. Ndugu yetu amesema anaitwa Mubaraka, anataka kuingia katika Uislamu. Kesho wewe uje hapa tukutafutia hata kanzu ya Ramadhani inshallah. Haya, na wewe umekubali kuingia katika Uislamu, nyosha kidole, sema bismillahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kwa kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa
Waliwakusaliwa.
Na nakukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammadi ni mtume wa Mungu na Isa au Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Jina lako ulikuwa unaitwa nani? Sasa hivi unachagua jina gani? Karim, Abdul Karim. Inshallah ndugu yetu anaitwa Abdul Karim. Kesho mje hapa inshallah, mtafutiwe hata kanzu na chukue contact zenu. Karibu katika Uislamu inshallah.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.